Haleluya. Basi siku ya leo nataka tupate nafasi ya kujifunza neno la Mungu. Nafikiri tutaenda kwa muda kadhaa kujifunza ili somo. Sadaka inavyoweza kumfunga au kumfungua mtu. Unaweza kaandika tu hivyo. Sadaka inavyoweza kumfunga au kumfungua mtu. Tutajifunza sadaka za upande wa Mungu, lakini pia tutajifunza baadaye sadaka za upande wa giza. Haleluya. Lakini leo tutaanza kwa kujifunza juu ya sadaka za upande wa Mungu. Sasa siku ya leo tutaangalia kanuni za kumtolea Mungu sadaka. Kanuni za kumtolea Mungu sadaka. Jambo la kwanza ambalo nataka uandike. Jambo la kwanza, mtolee Mungu kwa upendo. Mtolee Mungu kwa upendo. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Mara nyingi sana tunapotoa sadaka huwa kuna kitu tunatamani kupata kutoka kwa Mungu ambayo ni sahihi kabisa na ni kibiblia kabisa. Lakini motivation ya kwanza ya kumtolea Mungu haitakiwi kuwa kupata vitu. Motivation ya kwanza ya kumtolea Mungu inatakiwa iwe ni upendo. Haitakiwi iwe ni kutaka vitu. Pamoja na kwamba kweli ukitoa kwa Mungu utapata vitu, lakini kinachotakiwa kukusukuma kumtolea Mungu ni upendo ulionao juu ya Mungu wako. Kwa sababu neno la Mungu linasema hata nikitoa mwili wangu, nikatoa vitu vyangu vyote, kama sina upendo hainifaidii kitu. Nikafundisha siku moja hapa nikasema faida ya kutoa huipati kwa sababu tu umetoa. Faida ya kutoa hauipati tu pale unapotoa. Unaipata pale unapotoa ukisukumwa na upendo. Ndio maana anasema kama sina upendo hainifaidii kitu. Manake haupati faida yoyote ukimtolea Mungu sadaka, na motivation iliyoko nyuma yake sio upendo. Motivation iliyoko nyuma ya utoaji wowote wenye matokeo lazima iwe ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ukijifunza kumtolea Mungu kwa sababu tu unapata vitu kwa Mungu, what if ukawa na kila kitu unachokihitaji? Maana yake huwezi kumtolea Mungu. Kama kila kitu unachohitaji unacho, hutaona haja ya kumtolea Mungu. Kwa nini umtolee Mungu? Kwa sababu motivation yako wewe anytime unamtolea Mungu ni upate kitu. Sasa hivi una vitu vyote, unamtolea Mungu kwa ajili ya nini? Lakini ukiwa unamtolea Mungu kwa sababu ya upendo, hata kama una kila kitu, hata kama sasa hiyo Mungu amekufanyia kila kitu, uhitaji kitu chochote kwa Mungu, bado utamtolea. Kwani? Kwa sababu unampenda Mungu. Mfano, unapenda mambo yake Mungu yaende vizuri, unapenda kazi yake iende vizuri. Kwa hiyo utajikuta unatoa kwa sababu unampenda Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unatamani vitu vyake Mungu anavyovifanya viende sawa sawa. Ndio maana neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa hiyo utajikuta unatoa kutaka ufalme wa Mungu ujengwe. Utajikuta unatoa kwa sababu unampenda Mungu na unaupenda ufalme wake. Utakuta unatoa ili ufalme wa Mungu ufanyeje?
Ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kitu cha kwanza unapotaka kumtolea Mungu, angalia moyoni mwako, unatoa kwa sababu gani? Kitu gani kinakusukuma wewe kutoa? Kama si upendo, inatakiwa ukae ujisahihishe tena. Ujisahihishe, manake utafute upendo. Utafute kufanya hicho kitu kwa upendo. Haleluya, haleluya. Pointi ya pili, mtolee kwa sababu nataka kumheshimu Mungu kwa mali zako. Tunamtolea Mungu kwa sababu tunataka kumheshimu Mungu kwa mali zetu. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kwa hiyo kitu kingine ambacho Mungu huwa anakitafuta mtu anapotoa sadaka, huwa atafuti ile hela kama hela, huwa anatafuta heshima. Kuna namna utoaji wako sadaka unaonyesha ni kwa namna gani na kiwango gani unamheshimu huyo Mungu wako. Ndio maana anasema mheshimu Bwana kwa mali zako. Manake kuna namna naweza nikatumia hizi mali kumheshimu Bwana. Kwa hiyo wakati wowote ninatoa sadaka, kuna kitu ambacho Mungu anakiangalia ndani ya ile sadaka. Anaangalia ni kwa kiwango gani mimi ninamheshimu Mungu. Kwa mfano, ukisoma habari za Habili na Kaini, Biblia inasema Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora. Na ukienda kwenye kile kitabu cha Mwanzo, anasema aina ya sadaka ambazo alitoa. Biblia inasema alitoa wanyama walionona. Kwa hiyo sasa ni sadaka, lakini ndani ya hii sadaka kuna namna fulani Habili anataka kumwonyesha Mungu jinsi anavyomheshimu. Utanielewa tu. Kwa mfano, sadaka kama unatoaga sadaka fungu la 10, 10,000 ni 10,000 tu. Lakini ukipata mshahara wako mfano, ukatumia zile hela zako, afu baadaye ukakumbuka kumbe kuna 10,000 sijatoa sadaka fungu la 10, ukaenda ukamtolea Mungu. Ni sadaka, ni sadaka kabisa, ni nzuri tu. Lakini angalia huyu kapata mshahara wake, kabla hajatumia kwenye chochote, ametoa hiyo 10,000 yake, anaileta mbele za Mungu. Hizi ni sadaka mbili tofauti. Ni 10,000 zote, lakini ni 10,000 tofauti. Kuna moja imebeba heshima, lakini kuna nyingine ni 10,000 tu ya kawaida. Kwa hiyo Mungu anapoiangalia sadaka, huwa anaangalia pia namna gani umetumia hiyo sadaka kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. 10,000 ni 10,000, lakini 10,000 unayomtolea Mungu baada ya kufanya vitu vyako vyote, yani ile change ile wewe ndio unaleta mbele za Mungu. Na huyu amepata tu hela yake, ghafla akaona hapana, wa kwanza anayetakiwa kupata ni Mungu kwanza. Manake huyu kwenye moyo wake ni tofauti sana na yule. Huyu ameona kwamba Mungu ni Mungu wa kwanza, hataki kupata vitu vya mwisho. Kwa hiyo anamheshimu Mungu kutoka kwenye moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana Mungu kabla hajapokea sadaka yako huwa anaangalia kwanza moyo wako. Biblia inasema Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa hiyo kabla Mungu hajapokea sadaka yako, anaangalia kwanza moyo wako. Anaangalia ni kwa namna gani unajaribu kumheshimu Mungu kupitia hiyo sadaka yako kutoka kwenye moyo wako. Pointi ya tatu, Mtolee Mungu kwa kutii maagizo yake. Mtolee Mungu kwa kutii maagizo yake. Tunamtolea Mungu kwa sababu Mungu ametuagiza tumtolee. Na wakati mwingine Mungu anaweza akaweka ndani yako umtolee. Na wakati mwingine asikwambie sababu ya wewe kutoa, lakini ukasikia tu ndani yako kwamba kuna namna natakiwa kumtolea Mungu. Si watu wengi sana huwa wanazingatia hicho kitu. Kwa mfano, ukisoma habari za yule mama wa Sarepta na Elia, yule mama amebaki na unga mdogo sana, na Mungu akaweka moyoni mwake kwamba ule unga atengeneze mkate ampe Elia. Yaani ndo last cash ulionayo. Alafu Mungu anakwambia hiyo hela peleka kwa mtu fulani. Si wengi sana wanaweza kutii hiyo kitu. Lakini mara nyingi sana ukiona Mungu ameweka ndani yako msukumo wa wewe kutoa sadaka, ni muhimu sana ukatii. Kwa sababu wakati mwingine kuna mahali pagumu sana anataka kukuvusha. Na wewe utakapotii na kutoa, Mungu atakuvusha hapo mahali. Unaona huyu mama wa Sarepta anapitia kipindi kigumu kwenye maisha yake. Amebakiwa tu na unga tu kidogo, kwamba akila ule unga, akipika chakula na ule unga, baada ya hapo hana tena chakula. Kwa hiyo naona ndo last meal alionayo. Alafu ghafla Mungu anamwambia toa. Sio rahisi sana, lakini ni vizuri sana ukatii. Kwa sababu utakapotii, Mungu atakusaidia kukuvusha pagumu popote ambapo umepita. Kwa mfano, kuna kipindi fulani wakati nikiwa chuo, nilikuwa nabakiwa na 3,000. Yeah, nilikuwa nabakiwa na 3,000. Haleluya. Nilikuwa nabakiwa na shilingi 3,000. Na kulikuwa kuna semina sehemu nilikuwa nataka niende. Nikawaza tu kwamba 1,000 itakuwa nauli ya kwenda kurudi 500 500. Alafu 500 nitatoa nauli. I mean nitatoa sadaka. Nitatoa sadaka. 500 nitatoa sadaka. Na 1,500 itanisaidia chakula jioni. Haleluya. Chuoni kuna vyakula bei rahisi. Nikasema tu 1,500 itanisaidia chakula jioni. Lakini kitu ninachokishangaa, hata sikuwa nawaza kesho nitakula nini. Nimejipangia tu budget yako, alafu siwazi kabisa habari za kesho. Kwa hiyo nikapanda kwenye daladala yangu huyo mpaka hapo sehemu palipokuwa na semina. Kwa hiyo nikabakiwa na shilingi ngapi? 2,500. Si 500 nyingine nishalipa nauli, nilikuwa na 3,000 kumbuka. Kwa hiyo 500 moja kwa hiyo nibakiwa na 2,500. Na sikuwa na bukubuku. Nilikuwa na 2,000 ile noti na 500. Kwa hiyo nikawa kwenye ile semina, Roho Mtakatifu akaniambia toa 2,000 yote. Hakuna jaribu kubwa kama lile. Ile ilikuwa ni 2,000 hela ya kawaida tu ndogo, lakini saa ile 2,000 ilikuwa ni kubwa sana kwangu. Ilikuwa ni ndio maana nasema wakati mwingine unajua hata unapowasaidia watu, ukitaka watu wa mark msaada wako, sio wasaidie tu wakati hana shida kubwa kubwa sana. Akiwa kwenye shida kubwa, mara nyingi sana ukimsaidia mtu mahali amebanana sana, hawezi kusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akaniambia nitoe 2,000 yote. Kwa hiyo maana yake hapo nitabaki na nauli, tukifika chuo hamna kinachoeleweka tena. Nikawaza, nikasema hapana, huyu atakuwa shetani. Kama vile ambavyo Mungu anatusemesha tutoe sadaka, tunasema shetani. Hivyo shetani akusemesha utoe sadaka, wapi na wapi? Haiwezekani. Lazima ni Mungu tu. Anytime nasikia kutoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, huyo ni Mungu, sio shetani. Shetani atakachokifanya ni kukuzuia. Kwa hiyo most of the time Unaposikia kutoa sadaka afu nasikia kuzuiliwa, maana yake sasa huyo ndio shetani anayekuzuia. Niliwaza, ilinichukua muda. At least ingekuwa buku buku nikasema basi okay Mungu sio 2000 basi hata buku basi. Kwa hiyo nikatoa. Nikatoa. Nakumbuka siku zote hakuna mtu ambaye anamtolea Mungu sadaka kwa imani akafilisika. Hayupo mtu yoyote duniani hapa ambaye anamtolea Mungu sadaka kwa imani akafilisika. Hayupo. Huwezi ukamtolea Mungu sadaka zako kwa imani alafu ukafilisika. It's impossible. Kwa hiyo nikatoa ile 2000 nikabakiwa na 500. Unajua sinaga kawaida ya kupokea simu nikiwa kwenye mikutano. Lakini baada ya dakika 3, unajua dakika 3 nimetoa tu ile sadaka 2000. Baada ya dakika 3 ukaingia muamala mkubwa sana kwenye simu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulinisaidia mwezi mzima. Wewe fikiri. Ukaingia muamala mkubwa sana kwenye simu yangu. Nikabaki na waza, nikasema hivi, what if ningegoma? Maana ninge struggle zile siku zote. Lakini msaada wangu pekee ulikuwa kwenye ile kutii. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ilipoisha semina nilikimbilia kwa wakala wa kiasi gani haraka haraka. Kitu gani nataka kuonyesha hapa? Wakati mwingine Mungu anaweza akakupa ndani yako kutoa sadaka. Na anapokupa kutoa hiyo sadaka na ikakuuma wakati mwingine, lakini ukitii kuna kitu kikubwa sana Mungu atakifanya kwenye maisha yako. Yamkini kuna mtego huko mbele yako Mungu anataka kukuvusha. Okay, wakati mwingine hapa hapa kanisani nilikuwa na hela yangu kakubwa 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 laki kadhaa nyingi nyingi kitu kidogo. Na kulikuwa kuna shida moja hapa kanisani. Nikawaza we. Nikasikia tu moyoni mwangu kutoa ile sadaka. Nikatoa. Nilipotoa siku ya pili yake, usitake sasa nilikujua nilipata shilingi ngapi, lakini ilikuja muamala mkubwa zaidi hata mara mbili ya ile niliyotuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo ni muhimu sana pale ambapo unasikia ndani yako kutoa, ukamtii, ukamtolea Mungu. Tutajifunza hapa, ndo kwanza nimeanza. Ndo kwanza tu nimeanza. Andika pointi ya 3. Ya 4. Mtolee Mungu kama ulivyokusudia moyoni mwako. Leo na vistori story vingi. Okay. Wakati zamani nimesaliki KKT kipindi hicho. Na nilipataka kipaimara KKT of course. Sasa yule mwalimu wetu wa KKT akatuambia wote tulikuwa tunapata kipaimara kipindi hicho, at least jitahidi uweke 1000 kwenye hiyo bahasha. Ile bahasha zile wanazotoaga wakati wa nani. Na mimi nilikuwa sina 1000, kipindi hicho ni mdogo mdogo, nilikuwa darasa la 6. Tutoe 1000, nikawa nawaza jamani, sasa mimi 1000 hii naipata wapi? Mimi nilikuwa na 600 sijui. Ninawaza kweli kweli. Ninawaza, naona kama vile ni dhambi kweli kweli kutoa nisipotoa 1000. Nikaenda kwa mama yangu, nikamwambia mama, sasa hapa mimi sina nani. Amesema tutoe 1000, alafu mimi sina. Mama akanambia hakuna kitu kama hicho, unataka utoe kile ambacho uko nacho. Niona kama siku hata sikumuelewa. Sikutaka kumuelewa. Kwa sijui nilipambana wapi, nikapata ile hela nikaweka. Nilipoanza kusoma maandiko, nikajua yule mama alitukosea sana. Alitukosea sana. Kwa sababu Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Inapofika swala la kutoa, Mungu anaweka ndani ya moyo wa mtu. Mungu anaweka ndani ya moyo wa mtu. Sio mtu aje akwambie unatakiwa kutoa shilingi kadhaa. Sio Mungu huyo. Hata Musa alipopewa maagizo Kwamba wanatakiwa wana wa Israeli watoe sadaka. Hakuwaambia kitu gani watoe. Yeye Musa alienda akawaambia, akasema hivi, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda atamtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo Mungu akitaka umtolee sadaka, ataweka moyoni mwako. Biblia inasema kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwako. Ataweka ndani yako kukusudia kutoa amount kadhaa. Kwa hiyo sio sahihi mtu kukulazimisha kutoa sadaka fulani. Utajuaje Mungu anataka utoe kiasi kadhaa? Angalia moyoni mwako unakusudia kutoa kiasi gani. Angalia moyoni mwako Mungu anakupa kupenda kutoa kiasi gani. Kwa hiyo siku zote usiwe na haraka pia kwenye kutoa sadaka. Tathmini kwenye moyo wako, unasikia moyoni mwako uhuru kutoa sadaka kiasi gani. Kwa sababu kutoa kwa namna hiyo ndio kutoa kwa imani. Mungu anaweka ndani ya moyo wa mtu kupenda kumtolea. Biblia inasema kila mtu mwenye moyo wa kupenda utatoa sadaka kwake. Maana yake Mungu ataweka kupenda. Utasikia unapenda kutoa kiasi kadhaa. Na wakati mwingine sio hivyo tu, utasikia pia kupenda kutoa kwa mtu fulani. Kama Mungu anakuelekeza ukatoe kwa mtu fulani. Yeah. Kuna kipindi kingine pia nilikuwa na sadaka yangu. Na nikawa namuomba Mungu, Mungu hii natoa, natakiwa nitoe sadaka hii wapi? Alafu ndani yangu Roho Mtakatifu akaniuliza swali, wewe unapenda kutoa wapi? Na of course ndani yangu kuna sehemu nilikuwa napenda kwenda kutoa. Kwa hiyo nikaenda nikatoa, nikajua ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ataweka ndani yako hali ya kupenda kutoa amount kadhaa, na wakati mwingine na hali ya kupenda kutoa kwenye madhabahu fulani. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka tuanze kujifunza. Fungua kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3. Kitabu cha Malaki kiko mwisho kabisa na Ufunuo huko. Maana wengine wanafunua kwenye kitabu cha Ufunuo, anatafuta Malaki. Hivi Biblia huwa mnashika lini? Mnashika kila siku au Jumapili tu mnapokumbuka kuja kanisani? Maana mwingine Jumapili ndo anafutafuta kavumbi gari kwenye Biblia na notebook yake huyo ndo anakuja kanisani. Haleluya. Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Nitasoma mpaka wa 15 haraka haraka. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na ule mstari wa 12, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana. Nataka tusome pia kuanzia ule mstari wa 6 na wa 7. Anasema, kwa kuwa mimi Bwana si kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Sikiliza sasa mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Anasema, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mungu anasema, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Na hao jamaa wanasema, turudi kwa namna gani? Ule mstari wa 8 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Mungu anauliza swali. Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Naomba nisikilize kwa makini sana, kwa makini sana. Huyu ni Mungu anawaambia wana wa Israeli, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Kwa lugha nyingine, alafu anaendelea anasema, wanasema kwamba turudi kwa namna gani? Alafu Mungu anawaambia warudi watoe zaka na dhabihu. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanatoa zaka na dhabihu, wakaacha. Na ndio maana Mungu anasema nirudieni mimi. Hasemi warudi kwamba kuna dhambi walikosea, no. Anasema warudi kumtolea zaka na dhabihu. Kwa maana nyingine hao watu walikuwa wanamtolea Mungu zaka na dhabihu wakaacha. Kwa hiyo Mungu anasema nirudieni mimi, nirudieni mimi. Maana warudi waanze kufanya hicho kitu. Alafu kitu cha ajabu nachokishangaa ni alichokisema baada ya kusema hivyo. Akasema nami nitawarudia ninyi. Nami nitawarudia ninyi. Si ndio anasema hivyo? Maana naona wengine wanaandika, wanaangalia maandiko. Anasema nami nitawarudia ninyi. Okay. Kama hawa wanatakiwa wamrudie Mungu, na kurudi kwenyewe ni warudi waanze kutoa zaka. Maana yake na Mungu kuna kitu alikuwa anakifanya walipokuwa wao wanatoa zaka na dhabihu, lakini walipoacha na Mungu akaacha. Ndio maana na yeye anasema hivi, mkinirudia mimi nami nitawarudia ninyi. Naomba unisikilize kwa makini hapo. Mungu anasema hivi, nirudieni mimi, na warudi waanze kutoa zaka na dhabihu. Alafu hajaishia hapo, akasema hivi, nami nitawarudia ninyi. Manake kuna kitu pia na yeye Mungu alikuwa ameacha kufanya. Hao wakirudi wakianza kutoa zaka na dhabihu, na yeye atarudi na ataanza kufanya hicho kitu alichokuwa anakifanya. Haleluya. Haleluya. Kuna zaka na dhabihu walikuwa wanatoa mara ya kwanza wakaacha. Mungu anasema warudi waanze kutoa. Lakini aishia hapo, anasema na mimi nitarudi, nitawarudia ninyi. Maana na Mungu pia kuna kitu alikuwa anakifanya. Walipoacha tu kutoa zaka na dhabihu, na Mungu akaacha kufanya hicho kitu. Kati ya kitu ambacho wengi sana wanakisahau kutathmini ni mahusiano ya uchumi wao na utoaji wao wa sadaka. Wengi sana wanaweza wakatathmini mahusiano ya utendaji wao kazi na uchumi wao, mahusiano ya maombi yao na uchumi wao. Lakini si wengi sana wanaweza kutathmini, kuunganisha mahusiano ya utoaji wao sadaka na uchumi wao. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya sadaka unazotoa na hali ya kiuchumi ulionayo. Andika A, wewe andika tu A. Si wengi sana wanaweza kuhusianisha changamoto walizonazo, andika tu hivyo, changamoto walizonazo na hali yao ya utoaji wa sadaka. Na hali yao ya utoaji wa sadaka. Wanasema mtumishi, leo unataka sadaka nini? Nahubiri neno la Bwana. Haleluya. Kati ya somo ambalo nimepata nalo shida kuja kufundisha ni hili. Nilimwomba Mungu toka Jumatatu, Mungu naomba nipe somo la kufundisha Jumapili. Roho Mtakatifu akaninongoneza sadaka. Nikahisi kama sijasikia hivi, nikaacha. Alhamisi wakati naomba Mungu tena, ninahangaika natafuta neno. Mungu neno, nipe neno. Natafuta tu neno jingine. Roho Mtakatifu akanikumbusha sadaka, akasema, "Hey, jamani. Bwana Yesu asifiwe sana." Lakini ni muhimu tukawafundisha, kwa sababu tusipowafundisha utakwama. Haleluya. Sasa angalia, hawa jamaa waliacha kumtolea Mungu sadaka, zaka na dhabihu.
Wakafikiri kila kitu kinaenda sawa. Lakini kama wangetafakari njia zao, wange notice kuna kitu hakijakaa sawa. Muda wote unamtolea Mungu sadaka, kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha yako, na si wengi sana wao wana notice. Biblia inasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Hao watu walipokuwa wanatoa sadaka, kuna kitu Mungu alikuwa anakifanya kwao. Kuna namna Mungu alikuwa anajifunua kwao, lakini Mungu aliacha. Kwa nini? Kwa sababu aliacha. Sikiliza, kuna maeneo ambayo Mungu adhihiriki. Hata ukiomba adhihiriki. Anadhihirika tu pale utakapotoa sadaka. Kuna maeneo ambayo Mungu amekusudia kujifunua kwako kwa kupitia sadaka. Kwa hiyo usiweke substitute ya maombi hapo. Hapo ni sadaka. Kwa sababu ukiweka substitute ya maombi, at the end principle ya Mungu ili ajidhihirishe hapo ni sadaka. Kwa hiyo ni sadaka pekee itakayofanya Mungu aingilie kati hapo. Inapofika kwenye masuala ya kiuchumi, maombi tu peke yake hayatoshi. Maombi tu peke yake hayatoshi. Mungu amekusudia kujifunua kwako kwenye uchumi kupitia sadaka. Utanielewa tu polepole. Najaribu kutafakari maisha ya jamaa. Sijui na kwa nini na wao hawakunotice. Hao jamaa wameacha kutoa sadaka zao. Na kuna kitu Mungu alikuwa anafanya kwao hakitokei tena. Na hawajashtuka. Shetani ni mbaya. Hawajashtuka kabisa kwamba kuna kitu hakiendi vizuri. Wakati mwingine mimi najitathmini. Najitathmini hivi, hasa nikikumbana na kachangamoto fulani. Maybe kuna hela nataka afu naipataga, lakini mbona mwezi huu hii imekuwaje? Nikitathmini nagundua kuna namna sadaka nilitaka kutoa mwezi huu sikuitoa. Kwa hiyo najua nilimiss pa. Wachache sana wanatathmini hivyo. Wachache sana. Wachache sana. Okay. Fungua kitabu cha Hagai. Utanielewa tu vizuri. Fungua kitabu cha Hagai sura ya kwanza kabisa. Hagai nayo ipo kitabu cha mwanzo, mwanzoni kabisa. Haleluya. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza. Nitasoma haraka haraka. Neno la Mungu linasema, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati upasao kuja huu. Anasema huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Yaani nawaza kwa nini huu mstari Mungu hakunisemesha mwanzoni mwanzoni wakati tunaanza kujenga. Hapa anasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Naomba unisikilize sana kuanzia hapo. Anasema hivi, Bwana wa majeshi asema, zitafakarini njia zenu. Hawa jamaa, tatizo lao jamaa hawakutaka, sio kwamba waligoma kutoa sadaka, hawakugoma. Ila shida yao ilikuwa ni wakati gani wa kutoa. Kwa sababu hao wanasema huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Maana yake huu sio wakati wa kutoa sadaka ili wajenge nyumba ambayo Mungu aliwaambia wajenge saa hiyo. Wanasema sio wakati. Alafu Mungu anasema ule mstari wa 5, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Unajua wakati mwingine unaandaa somo na wewe unapata nondo humo humo, unaona unajifunza humo humo. Kwa sababu sikuwahi kulitazama kwa namna hii hili jambo. Sijawahi kabisa kulitazama kwa namna hii. Angalia. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema zitafakarini njia zenu. Anasema pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, Nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mstari wa 9, mlitazamia vingi, kumbe vimetokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani vikapeperushwa. Ni kwa sababu gani, asema Bwana wa majeshi? Anauliza ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Nisikilize sasa. Hawa jamaa waliingia kwenye changamoto ya kiuchumi, sio kwa sababu nguvu za giza zimewavamia. Najua haya masomo hayapendezi, lakini sikiliza hivyo hivyo, ndo dosi yenyewe. Wameingia kwenye changamoto ya kiuchumi. Si neno linasema mmepanda, wamevuna kidogo. Hivi ni rahisi kweli kuhusianisha kwamba hivi hii hali ya uchumi nayo kutana nayo saa hizi ni kwa sababu sijatoa sadaka? Ni ngumu sana, unajua. Ni ngumu sana kuhusianisha hivi vitu. Hawa jamaa, neno la Mungu linasema kabisa kwamba mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Yaani wewe umewekeza hela yako kwenye biashara ya kutosha tu, lakini unaona mbona jamani return ni very small. Return yake ni ndogo sana. Hawa wanasema mnakula hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Maana mshahara wako huuoni. Sio rahisi sana kuhusianisha ugumu wa uchumi unaopitia na hali yako ya kutoa sadaka. Sio rahisi sana. Mpaka Mungu amekusemesha. Mimi mwenyewe Mungu aliponifunulia hii, ndo nimeanza sasa kuzingatia zaidi kwamba kumbe wakati mwingine naweza nikawa nakumbana na changamoto nikakemea hivi, hakuna pepo anatoka hapo. Hakuna pepo, kwa sababu hii changamoto waliokuwa nakutana nayo ya hali ya ugumu wa kiuchumi, hakukuwa na pepo, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Haleluya, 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 haleluya. Alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sasa kwa nini inatokea hivyo? Kwa nini inatokea hivyo? Nitakuonyesha huko baadaye. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya hali ya kiuchumi ulionayo na utoaji wako wa sadaka. Unaweza sasa hivi ukawa unapitia mahali pagumu kiuchumi kwa sababu ya utoaji wako wa sadaka. Sasa kwa nini usipotoa sadaka unapitia hali ngumu ya kiuchumi? Kwa nini? Kwamba huyu Mungu anapenda sana sadaka, anapenda sana sadaka kiasi kwamba anatubania. Haleluya, haleluya. Turudi kwenye kitabu cha Malaki. Turudi kwenye kitabu cha Malaki. Biblia inasema ule mstari wa 10, Malaki 3:10. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Anasema hivi, nyie mkileta zaka na dhabihu, mimi Mungu kitu nitakachokifanya, nitamwaga baraka juu yenu. Mkileta zaka na dhabihu, nitafungua madirisha ya mbinguni na nitamwaga baraka juu yenu. Kati ya jambo mojawapo ambalo mimi nikogi makini sana na nikikutana na watu ambao wana neema, sitakagi wanipe hela, ila nitajitahidi mimi niwape hela au nifanye kitu chochote kile, nimpe physical materials. Biblia inasema mkitoa zaka na dhabihu, leteni zaka kamili ghalani. Alafu anasema mkifanya hivyo Nitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Baraka ni kitu gani? Baraka ni nini? Baraka ni nini? Baraka ni uwezo wa Mungu wa kumfanikisha mtu. Baraka ni uwezo wa Mungu wa kumfanikisha mtu. Lakini angalia hizi baraka zinakuja wakati gani? Baraka zinakuja wakati wametoa fungu la 10 na dhabihu. Mungu anaachilia baraka wakati gani? Huu uwezo wa wewe kufanikiwa kwenye kazi zako, Mungu anauachiliaga wakati gani? Anauachilia wakati unatoa sadaka. Kuna exchange ambayo huwa inatokea wakati mtu anatoa sadaka. Si watu wengi wao wana notice. Ndio maana neno la Mungu linasema heri kutoa kuliko kupokea. Anaposema heri kutoa kuliko kupokea, manake huyo anayetoa kuna kitu kikubwa zaidi anakipokea wakati anatoa kuliko yule ambaye anapokea. Naomba nirudie tena. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Amebarikiwa zaidi anayetoa kuliko ambaye anapokea. Manake kama anayetoa amebarikiwa zaidi, manake kuna kitu amepokea ambacho ni kikubwa kuliko kile ambacho anakitoa. Biblia inasema kwamba leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula, nami nitafungua milango ya mbinguni, nitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Baraka nimekwambia ni uweza wa Mungu wa kumfanikisha mtu. Haufanikii kwa sababu unafanya kazi sana kwa bidii. Haufanikii kwa sababu unaomba sana. Unafanikiwa kwa sababu ya baraka ya Mungu iliyoko juu yako. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa hawa jamaa wa kwenye kitabu cha Hagai, wao wanafikiri wanaweza wakaishi tu maisha na wakapata tu vitu, baraka za Mungu zikaonekana tu hivi. Hawajui kwamba principle ya baraka za Mungu kufanikiwa kwenye mashamba yao, principle ya Mungu kukufanikisha kwenye kazi yako ni baraka zije kwako. Lakini ili hizo baraka zije kwako unahitaji kutoa sadaka. Okay. Nijiuliza sana, kwa nini Yakobo alimlazimisha sana mwanae alete sadaka ndipo aachilie baraka? Nafikiri mmeisomaga hiyo. Isaka. Isaka anataka kumbariki Esau. Of course Yakobo aliingilia kati. Anataka kumbariki. Lakini anasema hivi, kalete kwanza sadaka. Yule ni mtoto wake jamani. Kwani lazima atoe kitu? Yule ni mtoto wake. Kwani lazima atoe kitu? Kuna haja gani ya kutoa? Kwani asimbariki tu? Okay. Kwa nini Abimelech, Melkizedek hadi apokee fungu la 10 kutoka kwa Ibrahimu ndipo atamke baraka kwa Ibrahimu? Kwani unajua Mungu anatupenda jamani, si ndio? Kwani kuna haja sana ya kutoa ili Mungu atubariki? Si anaweza tu akatubariki tu hata tusipotoa. Haleluya. Haleluya. Hizi ni principles za kiroho. Ni kanuni za kiroho. Na Isaka anapodai sadaka, usifikiri alikuwa anadai Isaka, alikuwa anadai Mungu aliyekuwa ndani yake Isaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka, kuna mabadilishano katika ulimwengu ya roho yanatokea. Wewe unatoa sadaka yako 10,000, elfu ngapi, lakini Mungu anaachilia baraka juu yako. Kwa hiyo sasa ile baraka inaenda kudhihirika kwenye vitu ambavyo unavifanya. Ndio maana anasema hapa kwenye hii kitabu cha Malaki, anasema kwamba leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Ule mstari wa 11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo sasa Unapokuja kutoa sadaka, kuna baraka ya Mungu inayokuja juu yako. Lakini hii baraka ya Mungu inayokuja juu yako haiwezi kudhihirika mpaka wewe una kitu unachokifanya. Kwa hiyo unapotoa sadaka, usifikiri unatoa sadaka 10,000 ukafikiri Mungu atakupa 20,000. No, Mungu akupe 20,000. Mungu anakupa baraka, anaachilia uwezo na nguvu za wewe kwenda kufanya kazi ukapata kipato kikubwa zaidi. Ndio maana hapa walipokuwa wanatoa fungu la 10 zabibu, Mungu hakuwa anawapa zabibu tena. Anawapa uwezo, anawapa baraka ambazo hizi baraka wakienda nazo kwenye hayo mashamba ya mizabibu, watashangaa yale mashamba ya mizabibu yanazaa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo unapotoa 10,000 yako kutoka kwenye biashara yako, unatoa sadaka yako, kuna kitu ambacho Mungu anaachilia kwako, kuna baraka ambayo Mungu anaachilia kwako. Ukishaenda kwenye biashara yako, ghafla unaanza kuona wateja wanakuja, ghafla unaanza kuona njia kadha wa kadha zinafunguka. Kwani kwa sababu ya ile baraka ambayo imekuja juu yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo siku zote unatakiwa ujue ni kitu gani unakipokea unapotoa sadaka. Kwa sababu mwingine anakuja anafikiri anafanya kama kabiashara fulani hivi, kama ile michezo ya kubahatisha ile ya unaweka sijui 200 inatoka. Kwa Mungu haiendi namna hiyo. Kwa Mungu haiendi namna hiyo. Kuna kitu cha thamani zaidi kuliko shilingi, kinaitwa baraka. Haleluya, haleluya. Baraka ya Mungu ikiwa juu yako, utafanya vitu vyako vitaenda, hasa vya kiuchumi. Unaweza kaandika pointi nyingine. Kuna mahusiano kati ya utoshelevu wa kipato ulichonacho na hali yako ya kutoa fungu la 10. Kuna mahusiano. Kuna mahusiano makubwa kati ya utoshelevu wa kipato ulichonacho na hali yako ya kutoa fungu la 10. Biblia inasema, nami, ule mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kule kwenye kitabu cha Hagai tumesoma kwamba wanapata mishahara lakini wanaweka kwenye mifuko iliyofanyeje? Iliyotoboka toboka. Biblia inasema utakapokuwa umejifunza kutoa sadaka ya fungu la 10, kitu ambacho Mungu atakifanya, hataruhusu mishahara ikutane. Niongee kwa lugha hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataruhusu mishahara, maana wengine mishahara yao inakatika tarehe 15 imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kwenye historia za Wayahudi, wao walikuwa wakivuna mavuno yao yanakutana. Wakivuna, mfano kama wanavuna mwaka huu, mavuno ya mwaka huu lazima yakutane na mavuno ya mwaka unaokuja. Kwa nini? Kwa sababu ya hii principle. Kwa sababu ya hii principle. Neno la Mungu linasema hapo kwamba hautapukutusha matunda yake kabla ya wakati katika mashamba. Lakini kule anasema wanaweka mshahara kwenye mifuko iliyotoboka. Maana yake ile mishahara yao inapotea. Unajua baraka ya Mungu, kwa sababu wengine wana confuse kwamba mtu akiwa na hela ndo baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka, hela ni matokeo ya baraka. Lakini pia sio kila aliye na hela ni ya baraka kwake.
Kuna mwingine ana hela, hiyo hela sio ya baraka, ni ya mateso. Ana hela lakini inamtesa. Kwa hiyo confuse hela na baraka. Hela ni matokeo ya baraka kwa Mkristo, ni matokeo ya baraka. Lakini hela unaweza ukauza bangi ukapata hela, si ndio? Unaweza ukauza madawa ya kulevya ukapata hela. Lakini hela ya namna hiyo sio matokeo ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa na hela ya kawaida sana, lakini ukawa na maisha mazuri sana kuliko mtu mwenye hela nyingi. Nasema hivi, unaweza ukawa na hela ya kawaida kabisa, lakini ukawa unaishi maisha ya furaha na amani kuliko mtu mwenye hela nyingi. Sijasema tusitafute hela, hela tuendelee kutafuta, lakini ninachokisema hivi, unaweza ukawa na hela nyingi. Mtu anaweza akawa na hela nyingi, lakini wewe ukawa na hela tu ya kawaida, lakini ukawa unaishi maisha mazuri zaidi kuliko mtu mwenye hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wewe si tu una hela lakini una baraka. Wewe si tu una hela lakini una baraka. Ile baraka ya Mungu haikuletei tu hela, lakini inakusaidia hata kutumia hiyo hela. Baraka ya Mungu ikija juu yako haikuletei tu hela, lakini inaleta hela na inakusaidia namna ya kuitumia hiyo hela. Biblia inasema baraka za Mungu hazichanganywi na majuto. Kwa hiyo mtu anaweza akapata fedha huko na huko, lakini kama hizo fedha hazijaletwa na baraka ya Mungu, zinaweza zikaleta majuto kwenye maisha yake. Kwa hiyo sasa unapotoa sadaka ya fungu la kumi mfano, kuna baraka ambayo Mungu anaachilia. Baraka mojawapo ataachilia, utaendelea kupata kipato chako. Lakini kitu ambacho hiyo baraka itakifanya kwa huyo mtu, itakusaidia na kutumia hicho kipato chako mpaka utakapokipata kipato kingine. Kwa hiyo ukiona kipato chako kinaisha kabla hujapata kipato kingine, yamkini pia hujawa mwaminifu zaidi kwenye kutoa sadaka ya fungu la kumi. Kwa sababu neno la Mungu limesema kwamba hata ruhusu, anasema kwamba wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake. Manake matunda ya huo mzabibu utakula mpaka wakati unatakiwa utimie. Haleluya. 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 Naona muda umeenda. Sasa siku ya leo nataka tukapate nafasi ya kuomba hapa. Kati ya maombi ambayo nataka tuombe ni maombi ya rehema, kumsihi Bwana. Kumsihi Bwana kwa sababu inawezekana kuna maisha fulani magumu tunapitia kwa sababu tu hatujawa waaminifu kumtolea Mungu vile ambavyo anatuagiza. Hatujawa waaminifu kumtolea Mungu vile ambavyo Mungu anataka. Na kwa sababu hiyo tunapitia changamoto. Wakati mwingine umetoa nadhiri zako mwaka jana na hujazitimiza. Nataka mwaka huu tuanze na Mungu vizuri. Tukaombe Mungu rehema kwenye chochote ambacho tulimwahidi Mungu au kwenye chochote ambacho tutakao kutoa na hatujatoa, na kuna baraka zake ambazo zitakiwa zije kwetu zitusaidie, lakini hazijaja kwa sababu hatujatoa, na kwa sababu hiyo tunapitia mazingira magumu. Mimi sijui unapitia mkwamo upi, lakini yamkini huo mkwamo unaopitia ni kwa sababu kuna baraka za Mungu ambazo zitakiwa ziachiliwe kwako kwa wewe kutii kutoa sadaka zako, lakini hukutoa, na kwa sababu hiyo unapitia mazingira magumu. Mimi najaribu kumfikiria tu sana yule mama wa Sarepta. What if asingetoa? Manake watoto wake na yeye mwenyewe angekufa. Hafi sio kwa sababu Mungu hakuleta baraka za kumsaidia. Alileta, lakini akashindwa kuzipokea kwa kushindwa kutoa sadaka.
Lakini pia nawafikiria hawa Wahagai wanapitia mazingira magumu kazini, changamoto, hela zinapotea tu. Wao wanafikiri ni hali ya kawaida, kumbe kuna baraka za Mungu zilitakiwa zije ziwasaidie pale, lakini hizo baraka za Mungu hazijaja kwa sababu hawakutoa sadaka. Kuna sadaka ambazo walitakiwa kutoa, hawakutoa. Na waliposhindwa kutoa sadaka, na kwa sababu principle ya kimungu, unapotoa Mungu anaachilia baraka kwako. Zile baraka hazikuajilia. Hazikuajilia. Kwa wakajikuta wanapitia mazingira magumu. Unaweza kuwa unapitia mazingira magumu kazini, unaomba, ushaomba, ushaomba sana, lakini huvuki. Au unapitia mazingira magumu kwenye biashara yako, umeomba. Kuna ugumu ambao mtu anaweza akawa anaupitia, sio kwa sababu yoyote ile, sio kwa sababu ya nguvu za giza, sio kwa sababu yoyote ile, ila kwa sababu kuna baraka alitakiwa azipokee atakapokuwa anapotoa fungu la kumi, anapotoa sadaka kadhaa, lakini hakutoa, hizo baraka haziji. Na Mungu ni Mungu wa principle, unajua. Kama ameshasema, anasema kwamba utakapofanikiwa na nini, usimsahau Bwana Mungu wako, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Anaposema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yake utaenda utamtolea sadaka. Utakapomtolea sadaka, Mungu atajua kabisa umemkumbuka, kwamba yeye ndo anayekupa nguvu za kupata utajiri, atakupa nguvu nyingine hatua inayofuatia. Lakini ukimsahau, na yeye anakaa pembeni. Tumeona hapa hawa jamaa walimwacha Mungu kwa kutokutoa zaka, na Mungu naye akawaacha, wakawa wanapitia mazingira ya changamoto kwenye maisha yao kwa sababu tu kuna sadaka ambazo hawakutoa. Tutaenda mbele za Mungu siku ya leo kumsihi Bwana rehema. Rehema. Yamkini tumepita kwenye mazingira magumu kwa sababu kuna sadaka Mungu alitusemesha tutoe na hatujatoa. Mungu aturehemu, lakini pia atupe neema kutoa sadaka, lakini pia na zile baraka zake ambazo zilitakiwa zije kwa sababu hatujatoa sadaka zije kwenye maisha yetu.